Dhidi ya Tanzania Prisons. Kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex, karibu sana Dar es Salaam, karibu tushuhudie uhondo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 22. Morice Abraham na guu lake la kushoto. Morice Abraham anaacha mpira kwa Chama, Chama Clatous. Chama, Chama anapiga na kwenda nje, ni kona. Hehehe. Chama imepitishwa pasi Selemani Mwalimu, Anthony Mligo, Mligo Anthony amekwenda chini, mwamuzi anaweka penalty. Ni kelele tu za mashabiki ndani ya KMC Complex. Itakuwaje, watautumiaje? Ni swala la pili. Ulipitishwa mpira akitokea onside position, akaupata Anthony Mligo na Salum Kimenya akamfanyia madhambi, akamsukuma Anthony Mligo. Itakuwaje? Selemani Mwalimu anautoa nje. Leo mambo yamekwenda tofauti, kupotea. Tazama, Mbisa alikwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine, lakini ni nje ya target. Nafasi ya kutangulia bao la kwanza kupitia jaribio hili limeshindikana. Unaondoshwa mpira na Emmanuel Marti, amepambana kumpindua na amefanikisha, ingawaje mpira umepotea, umekwenda kwa upinzani. Hata hivyo, faida inarejeshwa tena. Chanongo, Haruni Chanongo atakwenda kwa mbele zaidi, lakini madhambi amefanyiwa Haruni Chanongo. Wanapata faida Tanzania Prisons ya free kick. Kante Alassane alipita Haruna Chanongo, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club. Salum Kimenya anakula chuma uko ndani, unachapwa kwa kichwa tena. Selemani Mwalimu wa pili. Musa Mbisa, jaribio la free kick ambao ulipigwa mpira ukaenda kula chuma ukarejea tena ndani kabla ya kuondolewa. Salum Kimenya kwa guu lake la kulia, mpigaji wa mipira hii ya kutengwa kwa upande wa Prisons. Mara nyingi kazi hiyo waga anaachiwa yeye. Bado umiliki kwa Simba. Morice Abraham anageuka, amefanyiwa madhambi Morris, ni free kick ielekezwe Prisons. Emmanuel Martin amefanya foul. Chama ameujaza ndani huku, nacheza kwa kichwa Anthony Mligo. Oh, wow! Goodbye Morice Abraham, a wonder kid, anaitanguliza Simba. Walikaza na kukaza tena. Musa Mbisa alikaza na kukaza tena. Tazama hii, ulijazwa mpira Anthony Mligo akapeleka kila chuma. Goodbye Anthony Mligo. Anthony Mligo anapitishwa tena. Anthony Mligo, Anthony anakwenda chini. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi Abdul kamwambia hapana, hakukuwa na madhambi. Hivi ndivyo ilivyopatikana bao. Morice Abraham alimalizia, ulikwenda vizuri kabisa katika mguu ule ule, mguu wake ambao ana uimara nao zaidi. Unapitishwa mpira pembeni huku, Libasse Gueye anaujaza ndani, Abraham anaupandisha mpira juu, ananyanyuliwa na captain. Nyanyuka, bado kazi haijaisha. Ahmed Ali, Libasse Gueye katika nafasi, Chama anakataliwa, mpira ule umepitishwa. Chama, Chama ni yule yule Chama Matiktak, mwamba wa Lusaka, mara ya tatu mfululizo, ni kama anazikodi timu za ligi kuu ya NBC. Anaendelea kuzamisha jahazi la Prisons. Alipitisha pasi Kante, akatokea makosa hayo, makosa makubwa sana amefanya Musa Mbisa. Kuna wachezaji wa kutokea, sio Clatous Chama, sio Triple C, mzee wa matiktak Kante.
Selemani Mwalimu, Selemani Libasse Gueye amenyanyua Gomez! Leo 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 kazi ipo hapa. Hawa ni Simba, hawa ni wekundu wa Msimbazi, Tanzania Prisons, na hapo ndo amecheza kwa namba kubwa nyuma, anawaduaza Tanzania Prisons. Alipokea mpira akauanza, timu ina mafundi watupu. Tazama pasi aliyoitoa Libasse Gueye, Selemani Mwalimu Gomez alimpitishia Libasse Gueye akaichop. Unakumbuka, unakumbuka kama hiki uliona wapi? Mara hii ni Selemani Mwalimu Gomez anaandika msumali wa tatu, na wachezaji wengine wa akiba wanaangalia, wanaona tayari mambo yanakwenda vizuri. Manuel Martin alikwenda kumfanyia madhambi Morice Abraham. Emmanuel Martin huyo. Kamara yupo juu akiangalia kutokea katika majukwaa, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Triple C ameandika bao moja katika mchezo huu, amekwenda bench. Kandanda imeanza kipindi cha pili cha mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni raundi ya 22. Anapita Chama, Triple C Chama amefanya uchama pale, inayominwa cross ndani huku wanaondosha. Kagoma, jaribio limebabatiza na kwenda nje. Tazama, kona imejazwa ndani huku, Ismael Toure Olivier, mwamba wa Solben. Utaratibu ni ule ule, Skomota Days ametoka Afrika Kusini, Stellenbosch. Hiyo ndo mikogo yao, hayo ndo mambo yao. Ni Simba mkali, Simba mwenye hasira. Ismail Olivier Toure anaonyesha kwamba bado hawajatosheka, Simba bado hajashiba vizuri. Amelitikisa tumbo lake, limepata nafasi ya kuingiza tena chakula cha Sambi tena ameunyanyua mpira ule, Bashiri wa kwanza. Oh, he, he, he. Morris Owino Ojwang, tungezungumza mengine, alikwenda kuulinda mpira lakini Morris Ojwang all the way from Kenya, umepitishwa mpira. David Kameta Duchu anajaza ndani kuna limepona. Shabiki wa Simba Swedi Nkwabi ananyosha mpira ule, anakataa goli kipa. Haya, Bushiri Salum katika nafasi, Anise Ura Selemani Mwalimu anakataliwa, anaambiwa ni offside, lakini ukiangalia kwa picha za marejeo unaona Anise Ura ndiye ambaye alikuwa anamaanishwa na hakuwa kwenye eneo la kuotea. Anapambana pembeni kule, kadi njano, anasogea na mpira Lambert Sabianka, mpira mrefu ule kupitisha katika njia, wanataka kuchafua gazeti, anakataa. Kasali Anthony Mligo na mwamuzi Abdi Wajihi anazimaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 22. Full time Simba 4 Tanzania Prisons 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, Kilwa Finest, nikutakie wakati mwema.